Ehe, tunakuja pande hizi hapa ambapo tunaona kuna mtu yupo anapita maeneo haya, anaonekana kuwa anaenda shambani. Babu, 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 twende tuone mzee nani anakwenda kufanya nini na kuna nini. Labda nikuachie ucheki mwanzo mwinga mzee babu. Kulionekana kuna mgomba hapa ambao ndizi imekatwa, naye aliendelea kusogelea. Alipofika pale alisita, akaangalia mgomba.
Hii ndizi vipi? Imekatwa lini ndizi?
Msikilize.
Kwa tegemea ile kuja kukata hapo kwa ajili ya nini ya chai nishafanya kazi. Jamani, hivyo kwa hiyo nikiwa shambani sipo mali zangu zinachukuliwa kina namna hii kweli? Nifanye kazi niende kwa mwenyekiti.
Ha, cheki.
Maana mwenyekiti kama balozi yupo, alafu sasa tushirikiane katika utendaji wa kuangalia mali zetu. Unafikiria sana kwa mwenyekiti, kwa balozi lazima niende katika utendaji wa kazi kama hivi, najitoa kwenye mlango wa serikali kuu. Sababu
Alionekana akisikitishwa sana na tukio lile, na kisha alichukua maamuzi haya.
yaani hapa bora sasa kibanda leo bora nimalizie kujenga, maana kodi zimekuwa nyingi kule mtaani. Teseka bure. Bora niwe nalima tu na kwa huko shambani. Sababu hata mali zangu nitakuwa nalinda kiwepesi. Nikakata makuti, uje nikata makuti hapa kwa. Bora niwezekea hata makuti haya nipate hata sehemu ya kujihifadhi tu. Sababu mali zangu zinachukuliwa sana huko shambani huko. Inawezekana hata majirani hao nao wanapita pita mjamini siku hao wanatamani.
Kwa hiyo aliona baada ya kuendelea kuishi mjini ni bora atengeneze nyumba na aje aishi hapo kijijini huku mashambani, ili aweze kutunza mali zake.
Bwana kata makuti nianike baadaye hapa nishapata chochote riziki mimi ndazibu ndaeleza. Yaani anike hapa baadaye pata sehemu ya kujihifadhi. Nipe kiangazi kabla ya kuanzia kabla serikali haijafika hapa ndani. Niweze kujenga.
Kwa sila ya majirani zake huko shambani, akaona ni bora apande kabisa juu angalie uwezekano wa kuweza kutengeneza kibanda ili ahamie mashambani.